Hayo yamesemwa na katibu tawala wa wilaya ya Korogwe Mheshimiwa Rahel Mhando wakati wa kilele cha maadhimisho ya wiki ya sheria yaliyofanyika katika mahakama ya wilaya ya Korogwe akimwakilisha mkuu wa wilaya hiyo Mheshimiwa Jokate Mwegelo. Aidha, Mheshimiwa Rahel Mhando amesema serikali kwa kushirikiana na mahakama ihamasishe na kutoa elimu ya usuluhishi kama njia ya kutatua migogoro.
Nina mambo manne ambayo amenituma Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya niweze kufikisha kwa jamii, lakini kwa hadhara hii. Kwanza kabisa, Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya ametoa rai kwa viongozi wa serikali kwa kushirikiana na mahakama kuanzia ngazi ya kitongoji, kijiji, kuhamasisha uhitaji na utoaji wa elimu ya usuluhishi ikiwa ni sehemu ya kutatua migogoro. Lakini pia akasisitiza kwa kunukuu kauli ya Mheshimiwa Jaji Kiongozi ambaye alitaja usuluhishi kuwa ni njia sahihi ya utatuzi wa migogoro, kwani pia inajenga na kukuza undugu na kuleta hali ya amani miongoni mwa jamii. Lakini la pili, niongeze kwa kutoa rai kwa kuikumbusha jamii tuwe mabalozi wazuri katika maeneo yetu kukemea vitendo vya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia na kutoa taarifa ili hatua ziweze kuchukuliwa. Jamii ikemee vikali vitendo hivi, na hapa nisisitize, inawezekana yapo makundi mengi ambayo yanatajwa kuwa chanzo cha masuala haya ya ukatili na udhalilishaji wa kijinsia.
Awali akitoa hotuba, hakimu mfawidhi wa mahakama ya wilaya ya Korogwe Mwanaheri Rashidi amesema ni jukumu la mahakama kutenda haki kwa wananchi bila kujali hali ya mtu ya kiuchumi.
Jukumu la mahakama kutenda haki kwa wote bila kujali hali ya mtu kijamii ya kiuchumi, utoaji wa haki kwa wakati, kutoa fidia kwa wadogo walioathirika na makosa ya watu wengine na kukuza na kuendeleza usuluhishi kwa wahusika wa migogoro. Kwa kawaida, siku ya sheria nchini kila mwaka hutanguliwa na wiki ya sheria ambayo mahakama hutoa elimu kwa jamii, lakini pia kwa mwaka huu mahakama ya wilaya Korogwe tumetoa pia misaada ya kijamii kwa kushirikiana na wadau ambao tumeshirikiana nao kwa wiki nzima ya wiki ya sheria.
Akitoa shukrani kwa wadau wa sheria, afisa utumishi wa mahakama ya wilaya ya Korogwe amewaomba wadau hao kuendelea kushirikiana katika mambo ya kisheria ili jamii ipate kuelimika.
Kutoa neno la shukrani. Tumeanza wiki ya sheria tarehe 23 na tunahitimisha leo, lakini wiki ya sheria iliambatana na swala la kutoa elimu. Kulikuwa kuna utoaji wa misaada kwenye magereza na vituo vya watoto yatima na kutembelea wagonjwa waliokuwa hospitali. Lakini kipekee kabisa niwashukuru wadau wote ambao wamejitokeza kwenye kutoa elimu, lakini kipekee zaidi naomba niwashukuru TAKUKURU popote walipo, wamepiga kazi na tuwapongeze. Lakini mwisho kabisa naomba niwashukuru nyote ambao mmefika kwa siku ya leo. Leo tutahitimisha, lakini mwakani kipindi kama hiki mwezi wa kwanza mpaka mwezi wa pili kutakuwa na holiday nyingine. Kwa hiyo msiishie kwa leo, mwakani pia mfike.
Wiki ya sheria ilizinduliwa tarehe 22 mwezi wa kwanza mwaka 2023 katika uwanja wa shule ya msingi Mazoezi, ikiambatana na utoaji wa misaada katika maeneo mbalimbali ikiwemo magerezani na vituo vya kulelea watoto yatima. Na leo hii Februari mosi 2023 ni kilele cha wiki ya sheria. Kutoka hapa katika mahakama ya wilaya ya Korogwe, mimi ni Edward Msumari, Nchi Yetu Television.